Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Siku ya leo ninakuletea kipindi hichi cha neno la uzima ambacho kitakutia moyo na kukujenga. Neno la Mungu ni uzima. Biblia inasema katika kitabu cha Petro wa kwanza sura 1 mstari wake wa 3 inasema hivi: kila kitu ambacho kinahusu uzima na mambo ya uungu kinakuja kwa ajili ya kumjua Mungu. Nasema tena, ukirudia nyuma mstari wake wa pili, eti amani na neema viongezeko kwako katika hali ya kumjua Mungu. Imani yako inatokana na vitu unavyojua. Siku ya leo ninakuja nikikuletea neno la Mungu, nikiweza kuzungumzia kwa ajili ya uweza wa neno la Mungu. Uweza wa neno la Mungu. Acha basi msikilizaji, tuweze kuomba ili Bwana aweze kutuongoza katika mafundisho yetu ya Biblia jioni ya leo. Mtakatifu Mungu muumba wa mbingu na nchi, na kushukuru kwa sababu wewe ni mwema, Mungu ambaye uliyetuumba na kutupatia kibali siku ya leo kuyachangia maneno yako na wale ambao wanaotusikiliza na kututazama. Bwana, uwabariki na uwapatie ufunuo usiokuwa wa kawaida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unitumie kama chombo Bwana, ili niweze kutangaza neno lako katika hali ambayo we mwenyewe unaitaka. Na kushukuru kwa wote ambao wanatazama na kushukuru kwa wote ambao watakaotazama hata baadaye, katika jina la Yesu Kristo, amen. Uwezo wa neno la Mungu. Neno la Mungu lina uwezo. Neno moja kutoka kwa Mungu linaweza likabadili maisha yako. Neno moja kutoka kwa Mungu linaweza likabadili hatima yako. Nataka twende na tusome katika kitabu cha Mathayo sura 8 na mstari wake ule wa 5 hadi wa 13. Biblia inasema, hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi si stahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu aliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akamwambia wale waliomfuata, amini na waambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambia ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni, bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndipo kutakuwapo kilio na kusaga meno. 13, Biblia nasema, naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile. Amena. Neno la Mungu ni uzima. Hapa tunakutana historia ya akida ambaye alikuwa mkuu wa wajeshi. Kwa leo tunaweza tukasema ni mtu ambaye ni captain, yani ana jeshi ambalo alikuwa analiamuru. Mtumishi wake alikuwa mgonjwa sana. Yawezekana akida huyu amesikia kwamba Yesu anapona. Kitu cha kwanza kimeanza moyoni mwake ni imani ya kumwamini ya kwamba Yesu anapona. Akaja kwa Yesu akamwambia tatizo yake. Alipomwambia tatizo yake, basi Yesu akamwambia twende basi niende kumuponya, kwa sababu Yesu baada ya kuiona imani yake, yule akida akamwambia, Bwana, haustahili kuja kwangu, wewe sema neno tu moja na ninajua mtumishi wangu atafika na pona. Yesu akastaajabu akasema, sijawahi kuona imani kama hii Israeli. Huyu mtu huyu amemwambia Yesu, akaanza kumwambia mifano, yaani akaanza kumhubiri, sema tu neno moja, kwa sababu na mimi nina mamlaka, ninakuwa na watumwa, ninakuwa na wafanyakazi, ninamwambia huyu nenda, anaenda, namwambia huyu fanya, anafanya. Yaani akaelewa principle ya kiroho ya kwamba neno ambalo Mungu alilosema lazima liweze kutendeka. Kuna mambo mengi ambayo Bwana amekuahidi katika maisha yako. Kuna mambo mengi ambayo yamezungumzwa juu ya maisha yako. Umechagua kulipokea neno hilo wala kulikataa, kwa sababu kila neno linakuwa na mamlaka juu yetu, na neno lililonenwa na kinywa cha Mungu mwenyewe, neno lililoahidiwa kwetu kutoka kwa Mungu linakuwa na mamlaka. Kama gisi akida huyu alimwambia Bwana, sema tu neno moja, najua mtumishi wangu atapona. Na Biblia inasema Yesu aliposema nahitaji mtumishi wako aponye, kuanzia hapo hapo mtumishi yule akapona. Neno linatuambia katika kitabu cha Zaburi ya 89, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo kwa sababu ni hali ya kujifunza Biblia. Zaburi ya 89 mstari wake wa 34 unasema hivi, nasoma kwa jina la Yesu. Mimi sitahalifu agano langu, sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu, asema Bwana. Mungu kama alisema neno hawezi kulibadili, kwa sababu anasema yeye iko mwanadamu na hata aseme uongo. Unaona, wakati Mungu alimuumba Adamu na Hawa, amewaambia enendeni mkaitawale dunia, mtawale ndege wa angani, dunia akaiwapatia. Na wakati walipofanya makosa, Mungu hakuwanyang'anya dunia, waliendelea kuitawala vile vile jinsi Mungu alivyosema, kwa sababu Mungu anaposema neno lazima neno lake lipate kutimilika. Anasema neno ambalo linatoka kinywani mwake haliwezi likarudi, kwa sababu Mungu si mwanadamu na hata aseme uongo. Ni mtu ambaye Mungu unaweza ukamwamini, kumwekea imani. Mungu ni yeye ana uwezo na mamlaka, na ndiyo maana neno lake lina uwezo na mamlaka. Biblia inasema katika kitabu cha Mezali sura 18, tunasoma pale katika kitabu cha Methali sura 18 mstari wake wa 21. Biblia inasema hivi, nasoma kwa jina la Yesu: mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Eti mauti na uzima viko katika ulimi, na wale ambao waupendao watakula matunda yake. Ni ukweli ya kwamba kila neno ambalo unalisema mdomoni mwako linaleta uzima wala linaleta kifo. Kuna watu ambao wanatabiri vibaya juu ya maisha yao. Oh, unaniona tu mimi hapa mimi ni masikini, njoo hivi tu gisi vishakuwa, hii kichwa yangu hii ndio gisi tu inakuaga, tumbo langu limeshakuwa tu tumbo langu. Unakiri madhaifu juu ya maisha yako. Katika ulimi wako lazima uyakiri mambo mazuri ambayo yanayofaa. Kuna wazazi ambao wanakuwa na tabia ya kuwatukana watoto wao na kusema maneno mabaya juu ya watoto wao. Wewe ni nani? Wewe hautatoka ndani hata kitu kimoja. Wewe ni yani, wanamuita mtoto majina na vile vile unamuita na ndogi si atakuwa. Jilinde katika hali ya kusema mambo mabaya, kwa sababu neno la Mungu linasema kwenye ulimi kuna uwezo wa kifo na uzima, na yale ambayo uyatamkayo lazima yatakufuata. Biblia nasema na wale ambao waupendao ulimi wanakula matunda yao. Tuwe makini kwa vitu tunavyovisema, kwa sababu neno linapotoka linakuwa na nguvu na linakuwa na mamlaka. Unajua kuna neno nitaweza nikakwambia linakuvunja moyo. Unajua kuna neno nitaweza nikakwambia linakufanya uwe na furaha. Kuna neno nitaweza nikakwambia linakufanya usiamini. Kuna maneno nitaweza nikakwambia yanaharibisha uhusiano wao na wengine watu. Watu wa kusengenya, hii ndio kazi wanakuwa nayo, wanatumia maneno. Na Yakobo anatuonya, anasema ulimi ni nyama kidogo, lakini kama haujui kuuchunga unaweza kukufikisha mbali. Kwa hiyo ninakuombea mtazamaji, Mungu akutie moyo, kwa sababu maneno yanakuwa na uwezo. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo pia, Mathayo sura 12, tunasoma pale kwa jina la Yesu. Mathayo sura 12 na mstari wake wa 36, neno linasema hivi, nasoma kwa jina la Yesu. Mwandishi ameandika, basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalo linena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Hapa tunaona ya kwamba maneno yote, kila neno baya ambalo uliitoa ndani utaweza kutoa hesabu siku ya hukumu, kwa sababu kupitia maneno hayo yanaleta heshima wala yanaleta Hukumu. Basi tunaongelea, hatuongelee tu maneno tu. Kwa sasa tunaongelea nguvu ya neno la Mungu. Neno la Mungu lina nguvu. Kama jinsi akida huyu alivyokutana na Yesu na Yesu akampatia neno na neno hilo likatendeka. Na kuombea siku ya leo, Bwana akutane nawe, Bwana akupe neno ambalo utalizingatia, na hilo neno ukilizingatia kwa imani, mambo makubwa yanaenda kutendeka ndani ya maisha yako. Yawezekana watu wamekwambia wewe hautafanyikiwa ndani ya maisha yako. Yawezekana kuna watu ambao wamekutabiria mambo mabaya juu ya familia yako. Kunawezekana kuna mtu ambaye amekwambia mambo mabaya akasema wewe hautaweza, lakini nakwambia siku ya leo kuna neno ambalo linatoka madhabahuni kwa Bwana ya kwamba wewe ni kichwa sio mkia. Neno linasema ya kwamba Yesu amepigwa akasulubiwa kwa ajili yako, eti amegeuka masikini ili wewe upate kufanyikiwa, amewezwa kufanyika dhambi ili wewe uwe mwenye haki. Kuna neno ambalo Bwana amelituma kupitia watumishi wake ambalo utalipokea, neno linalofaa. Usikubali kila neno lisilofaa ndani ya maisha yako. Ninakemea kila nguvu za giza na kila neno ambalo limeendelea kubadilisha mawazo yako ukijiwazia ndo jinsi ilivyo. Inawezekana watu wamekwambia maneno mabaya tangu ungali mdogo, lakini siku ya leo nakuletea neno la uzima ambalo ni neno la Mungu, lina mamlaka na uwezo wa kubadili kila situation ndani ya maisha yako. Basi tunapozungumzia uwezo wa neno la Mungu tunazungumzia mambo matatu. Neno la Mungu lina uzima, lina nguvu. Neno la Mungu ukilichanga na imani lazima liwe ukichanga neno la Mungu na imani kuna kuwa utofauti na kuna kuwa mazao ya matunda mazuri. Unapotafakari na mawazo na kuwa na uwezo na nguvu ya kuweza kubadili kila situation ambayo inakuwa karibu yako. Basi tunapozungumzia seme neno la Mungu linakuwa na uwezo, uwezo wa kufanya nini? Neno la Mungu linakuwa na uwezo ya kukwambia mambo utakayoyafanya, ya kuweza kukwambia haya hayafai, kama unataka kununua nyumba, kama unataka kumwoa mwanamke, kila kitu chochote ambacho unahitaji kukifanya. Biblia inasema, tunasoma pale kwa jina la Yesu Kristo. Waibrania sura 4 mstari wake wa 12, neno linasema hivi: maana neno la Mungu li hai. Amena, ni neno ambalo liko hai, tena lina nguvu, linakuwa na nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Unajua kitu kigumu ambacho kinakuwa kigumu sana ni ndani ya moyo. Biblia inasema kwamba chunga moyo wako, kwa sababu ndani ya moyo wako ndio mnatoka ndani chemchemu la uzima. Ni kwamba sasa neno la Mungu linakuwa na uwezo wa kuingia ndani ya moyo wako na kupenya, linagawa mapenzi ya Mungu na mapenzi yako, linatofautisha vile ambavyo vinafaa na vile ambavyo visivyofaa. Inakuwa vigumu wewe kama Mkristo wakati unafikia changamoto kuchukua maamuzi kama una neno la Mungu, kwa sababu ukiwa na neno la Mungu unakuwa na uwezo wa kutofautisha vitu. Watu wengi kwa leo hawajui kutofautisha vitu, na kitu kikubwa wanakosewa ni neno la Mungu. Lakini hapa neno la Mungu linasema ya kwamba neno la Mungu li hai, lina nguvu, lina uwezo, ni kali kama upango ambao unakata kuwili, hata kugawa mawazo ya nafsi na roho, hata kugawa mawazo ya nafsi na roho, hata kugawa mawazo yako na mawazo ya Mungu ambayo yako ndani moyoni. Haleluya. Neno hili huwa linanijenga na linanitia moyo kusikia nguvu ambayo neno la Mungu inakuwa nayo. Neno la Mungu linakuwa na uwezo kabisa na mamlaka, kwa sababu li hai na linaishi. Biblia imeandikwa miaka mingi iliyopita, lakini maneno yale yale yanaendelea kutimilika hata leo, na tunaona nguvu zikiendelea kutendeka. Unapohitaji msaada, nenda ndani ya neno la Mungu. Neno la Mungu litakuongoza. Neno la Mungu lina uwezo wa kugawa na kuweza kukuonesha njia nzuri. Neno la Mungu linakupatia hata hali ya kujua jinsi utachukua maamuzi ndani ya maisha yako. Ya pili, neno la Mungu unapolichanga na imani Huwa vitu vikali vinatendeka ndani ya maisha yako. Ukiwa unahitaji kuona muujiza, ikiwa ya kwamba unahitaji kuona vitu vikitendeka, changa neno la Mungu na imani. Jinsi gani tunachenga neno na imani? Ni kwamba tu uliamini lile neno ya kwamba unalolisema lazima liweze kutimilika, neno ambalo Mungu amenena juu ya maisha yako. Katika Waebrania, kitabu hicho hicho cha Waebrania sura 4, ukirudi tu nyuma mstari wake wa pili unasema hivi: maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lililosikiliwa halikuwafaa hao, kwa sababu hawakulichanganyika na imani ndani yao waliolisikia. Wana wa Israeli walipokea neno. Mungu alikuwa lilituma neno kupitia Musa, lile neno likawajia, na Biblia inasema ya kwamba na wao walilipokea neno vile vile kama sisi. Yesu aliwafikia ni wao, wakalipokea neno kama jinsi nasi tunavyopokea injili kwa leo. Lakini mwandishi anasema lile neno alikuwafaidikia kitu kwa sababu hawakulichanga na imani. Neno la Mungu kama haulichangi na imani, ulione ya kwamba ni la kweli, linafaa, halitakufaidikia hata kitu kimoja ndogo. Lakini unapolichukua neno unalichanga na imani, linakuwa na faida kubwa. Mungu akutie moyo, aiongeze imani yako ili uweze kulichanga neno la Mungu. Neno lisilokuwa na imani linakuwa kama neno tu la kawaida. Neno ambalo unalisema juu tu unahitaji kulisema. Maombi mara nyingi huwa tunatumia maneno ambayo tunayatoa kichwani, lakini nakuombea siku ya leo maneno yako yatoke moyoni yakichangwa na imani, na utayaona mambo makuu yakitendeka. Na ni kwamba neno lenye halina imani haliko tofauti na neno lolote ambalo linasemwa. Lakini nataka nikwambia kwamba uwe makini na neno lenye ambalo unaloisema na ukosefu wa imani juu ya maneno unayoyafanya, na ndiyo maana hakuna mambo yanatendeka. Wako wengi miongoni mwetu tunasema uongo sana, ulimi wetu umeshazoea uongo, tunasema tu, hatuwazi tena maneno tunayoyasema. Na kuombea siku ya leo, Mungu akutie moyo ndugu, usiwe mtu wa kusema juu tu unataka kusema, bali maneno ambayo unakuwa nayo yawe maneno ambayo yanakuwa na imani. Neno la Mungu unapolitafakari linakuwa na nguvu ya kuleta majibu. Katika kitabu cha Zaburi ya kwanza, Zaburi ya kwanza inasema hivi, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, mstari wake wa kwanza hadi wa tatu. Eti heri mtu yule asiyeketi katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hukuketi barazani pa wenye mizaa. Bali sheria ya Bwana ndiyo imupendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando na vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanyikiwa. Amena. Tunaona ya kwamba neno linasema ya kwamba heri mtu yule ambaye anakaa akitafakari. Ili neno kutafakari ni zaidi ya kuwaza. Wakati mtu anatafakari, unalichukua neno unalitia ndani yako, unalitafakari hadi linaingia moyoni na unaanza kuliishi. Unaanza kuviona vitu, kwa sababu unapolitafakari neno la Mungu, neno la Mungu linakuwa na majibu. Unapotumia muda kulitafakari linakuwa na jibu. Unapoliweka liwe la muhimu sana mbele ya maisha yako, linakuwa na majibu. Maana neno la Mungu limejaa ahadi nyingi sana, ahadi ambazo hautazikuta katika kingine kitabu. Neno la Mungu linakuletea uhakika, neno la Mungu linakuletea ushirika, neno la Mungu linakuletea ujasiri ambao hakuna mtu yeyote anaweza akakupa, wala hakuna kitabu chochote kinaweza kikakupa. Neno moja kutoka ndani ya neno la Mungu linaweza likageuza maisha yako hadi kesho. Ninazungumza juu ya maisha yako wewe ambao unanitazama. Mungu akutie nguvu, ulichukue neno lake na ujasiri, likujenge na likutie moyo, kwa sababu ni kupitia neno la Mungu utaona nguvu za Mungu zikitendeka ndani ya maisha yako. Mtazamaji, nataka nimalize katika hali ya kukupatia neno hii katika kitabu cha Methali. Methali ni kidogo tu hapo hapo kwa hicho kitabu cha Zaburi. Tunasoma katika kitabu cha Methali sura 4 mstari wake wa 20 na 20 mpaka 24. Biblia inasema hivi, nasoma kwa jina la Yesu. Mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako, uzishike kauli zangu. 21. Zisiondoki machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako, Maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili zao wote. Linda moyo wako kuliko yote uyalindako, maana ndiko zitokao chemchemu za uzima. Kimya cha ukaidi ukitege nawe, na midomo ya upotevu uiweke mbali na wewe. Amen. Hapa neno linasema ya kwamba maana neno la Mungu ni uhai kwa wale walipatao na ni afya juu ya mwili. Haleluya. Ninaposema hii natiwa moyo kusikia kwamba neno la Mungu ni uhai kwa si ambalo tunalipata. Mafundisho, kujifunza neno la Mungu, acha iwe nafasi yako ambayo unaifanya kuwa ya kwanza. Tafakari neno ya Mungu usiku na mchana, acha iwe nafasi kubwa ambayo unaifanya ndani ya maisha yako. Unafanya kile ambacho kinawezekanacho. Ukuwe makini na vile ambavyo unavyovisema, vile ambavyo unaahidi lazima uvitimize, na uweze kufata maneno ukiyachanga na imani, ukiyatafakari, na utaona mafanikio, kwa sababu neno la Mungu linakuwa na uwezo na mamlaka. Ndiyo neno ambao linakuwa na mamlaka ya kuweza kukusaidia. Katika Zaburi 119 mstari wake wa 105 inasema, neno lako ni taa kwa miguu yako na nuru kwa njia yangu. Mungu akubariki na akutie moyo. Mungu akusaidie, akuokoe na mabaya, akupatie ufunuo ambao usiokuwa wa kawaida, ili unaposoma usome na kuelewa, ili unapotembea utafakari neno lako. Mungu akubariki na akutie moyo katika jina la Yesu Kristo. Amena.